Mwaka 1990 wataalamu wa afya duniani walibaini kuwepo kwa tatizo la usonji, huku takwimu za mwaka 2020 za dunia zinaonyesha kwamba kila watoto 132 mtoto mmoja ana usonji. Leo nakukutanisha na watu walioamua kupambana na usonji nchini Tanzania. Pengine unatamani kufahamu ama kujua usonji ni nini. Naitwa Mika Ndaba.
Na jamii kwa ujumla. Mimi ni daktari na ningependa kuzungumza kidogo kuhusiana na haya sisi tunaita maradhi, lakini kimsingi ni changamoto ambayo inasababisha ulemavu katika baadhi ya maeneo kwa mtoto husika. Kwa hiyo yako maradhi mengi ambayo huwa yanapelekeaga ulemavu, kama vile tunavyoona katika maradhi ya kimwili yanavyopelekea ulemavu sehemu ya mwili, pia kwenye tabia au kiakili pia kuna sehemu unaweza ukapata ulemavu. Kwa hiyo kwa hawa tunaowaita watoto wenye usonji ni kwa sababu hata haya maradhi yenyewe huwa yanaanzia utotoni, na mara nyingi huwa wengi yanaishia huko huko utotoni, na wachache sana wanaweza wakaendelea na yale maradhi mpaka ukubwani kwao. Hao ni wachache, wengi huwa yanarekebishika mapema na yanaisha mapema. Kwa hiyo usonji ni katika maradhi ambayo chanzo chake hasa hakijulikani, lakini vipo viashiria vinavyosema kwamba mtu akiwa na 1, 2, 3 inawezekana ikampelekea kupata hiyo shida. Lakini tatizo kubwa ni hitilafu inayotokea katika mfumo wake wa fahamu. Kwa hiyo kunakuwa na hitilafu, mara nyingi huwa wanazipata hizo hitilafu wakati ule wa kuzaliwa. Unajua wakati wa kuzaliwa wanaweza kuna ajali nyingi nyingi, wanahusisha na hivyo, lakini si kwamba kila anayepata hizo ajali wakati wa kuzaliwa anapata hizo hitilafu. Lakini pia wengine wanasema ni vinasaba, kwa hiyo inawezekana watu wakarithi baadhi ya mambo kutoka katika vizazi vyao huko, wakapata hivyo hitilafu ya vinasaba vikasababishia baadaye aidha kupata au kutopata. Yaani unaweza ukawa na hivyo hitilafu ya vinasaba lakini usipate dalili za usonji. Lakini wengine walikuwa wanahusisha na mambo mengi mengi, lakini kimsingi tuseme tu kuna yanayosemwa mengi sio ya ukweli, lakini hizi ambazo tunazisema ndio tafiti zimeonyesha kwamba ingalau vinaweza vikaashiria, lakini ukweli ni kwamba hakuna chanzo kimoja ambacho tunasema hiki hapa ndio chanzo cha maradhi ya usonji. Kwa hiyo usonji ni inatokea zaidi kwa watoto, na sisi tunaona dalili zake katika miaka hiyo ya miwili mitatu, kwa sababu hapo kwenye miaka mitatu ndio mtoto anaanza kutangamana na wenzake, anaanza kushirikiana na wengine. Sasa akianza kuonyesha zile dalili, sisi tunaona kwamba hapa tofauti, na mara nyingi wazazi wanagundua haraka kwamba hapa kuna shida, au familia inayomzunguka yule mtoto au kijana wanaona kabisa hapa kuna shida. Kwa nini wanaiona hizo shida? Kwa sababu haziendani na matarajio yao kwa mtoto yule, haziendani na jamii iliyopo kwa mwenendo wa yule mtoto. Kwa hiyo usonji ni inaathiri sehemu tatu kubwa, na dalili zake zinaonekana sehemu tatu hizo hizo kubwa. Kwanza, watoto hawa wenye miaka miwili, mitatu mpaka mitano, hapa ndo tunapoona dalili zao. Mara nyingi wanakuwa mahusiano yao yanakuwa na shida kidogo, kuna kasoro kwenye mahusiano. Tukisema mahusiano, maana yake wanatangamana vipi na wanaowazunguka. Kwa hiyo mtoto ambaye tunatarajia ukimwambia niamkie, atanyoosha sijui mkono wake anaekaga kwenye kichwa cha mzazi wake au mtu mkubwa. Mtoto wa namna hii wa usonji, hiyo kitu inamshinda, yaani anashindwa kutangamana na mwenzake kwamba nikiambiwa niamkie niseme shikamoo au nifanye hivi. Au kuna wazazi au walezi wakimwambia mtoto bye bye, unajua kuna zile ishara hizi bye bye, mtoto anashindwa kufanya na yeye bye bye.
Na leo tumepata nafasi ya kuwatambua watu wenye ulemavu wa usonji na hasa watoto, na hii inatoa heshima na kuwafanya wale watu wenye ulemavu watambulike kwenye jamii yetu kwamba ni mtu tu wa kawaida, lakini ana changamoto mbalimbali kama Kwa mfano tulizozisikia za watoto ambao wanapata usonji. Dr. Kuganda hakuliongelea hili, lakini unaweza ukaenda mahali ukakuta mama anahangaika sana na mtoto, mtoto anaonekana kama hasikii. Anajaribu kumwambia usifanye hivi, lakini mtoto anakimbia kimbia. Kwa hiyo mzazi anaonekana huyu mzazi halei vizuri huyu mtoto wake, kumbe ni mtoto ambaye anapitia changamoto za usonji na mambo kama hayo. Kwa hiyo jamii yetu ikifahamu hivyo, ina maana kwa uelewa huo itaweza kutoa msaada zaidi au itaweza kutambua changamoto hiyo na kujiweka katika mazingira ambayo hayamfanyi huyu mwenye changamoto hiyo akajisikia kama ni mtu mnyonge, ni mtu wa tofauti sana kwenye jamii, ni mtu ambaye tunatakiwa kumweka pembeni kwenye jamii na kadhalika, kwa sababu kukosekana kwa huo uelewa ndio huwa kunapelekea jamii fulani ambayo hatuielewi vizuri tunaitenga, tunaipa neno kwa Kiingereza linaitwa stigma, tunaistigmatize kwa sababu hatuwaoni kama wanafanana na sisi.
Lakini pia tunaofa support kwa wazazi, walezi wenye hawa aidha ni watoto au vijana au watu wenye usonji, kwa maana ya kwamba tunakuwa kama resource center kuwapa habari mbalimbali kuhusu wapi wapate wataalamu, wapi wapate shule au vyuo au vituo, wapi wapate support. Tuna WhatsApp group kadhaa, support group kwa wazazi. Kila mwaka, tulianza mwaka jana, huwa tuna kwenye mwezi wa 10 huu tunafanyaga sherehe ya chakula cha usiku au dinner gala kama mnavyoona posta hilo lililoko hapo. Tulifanya mwaka jana mwezi wa 10 kwa wale ambao mlikuwepo na mlikava dinner gala ya mwaka jana, tunashukuru sana. Na mwaka huu itakuwepo siku ya Jumapili tarehe 31 mwezi wa 10, na ukumbi ni ule ule Blue Sapphire Hall. Na lengo la kwanza ni kuelimisha jamii kuhusiana na usonji, kwa sababu sio lazima kutoa elimu kila wakati iwe katika setting za mko serious na kitu kama hicho. Kuna wakati mwingine pia mtu mnaweza mkafanya kitu kama hicho, sherehe ya chakula, watu wanakuja pale watajumuika, inakuwa pia ni kufurahi, lakini hapo hapo ni kwa malengo. Kwa hiyo ni chakula cha usiku, lakini usiku huo pia kutakuwa na wataalamu wetu mbalimbali kutoka hospitali ya Muhimbili, kutakuwa na wadau mbalimbali, aidha ni wazazi au ndugu na jamaa ya watu wenye usonji watatoa ushuhuda wao na vitu kama hivyo. Na pia lengo la pili la hicho chakula cha usiku pia ni harambee, ku raise funds, na ambavyo kama tulivyosema kusaidia hao vijana kupata hiyo elimu ya kilimo mahiri. Lakini pia kama mnavyojua sisi Lukiza Autism Foundation ni asasi ya kijamii. Kuna tofauti, kuna asasi za kijamii na hizi tunaweza nikasema international organization NGO, ambazo unakuta wao tayari wana miradi yao, wana area zao. Let's say ni malaria, ni ukimwi, ni chochote kile.
Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.